Unajivunia ndio mkeo eh? Mtunza watoto wako, ila umeanza kumfanyia vituko. Sawa. Kabla hujamuoa kuna nyakati alishindwa kuikontrol barehe yake, akafanya joto la mwili ndio limpangie maamuzi. Nyakati zilizofanya wazazi wasiwe na uwezo wa kumwongoza mbele ya sehemu zake za siri. Nyakati alizofunzwa bila hiari kila mtindo wa ngono. Sasa ndo starehe yako kubwa mnapokuwa kitandani. Kwa yeye ndo alikuwa nembo ya kijiji linapokuja suala la umalaya. Amevuliwa sana nguo ya ndani na mtu mwingine tofauti na aliyemnunulia. Huko nyuma alishakataa kuolewa kisa kuna mwanaume anayempenda ambaye sio wewe. Kitanda alicholala na wadogo zake kashawahi kuweka gogo, akalifunika shuka, akaenda kwa bwana wake. Ameshakutana na mwanaume anayempenda vichakani, wakamalizana huko huko. Bifu za kugombea mabwana, endelea kuomba usijue idadi yake. Alikuwa na ndoto za kuolewa na mwanaume aliyemtoa usichana wake huyo kabla hajaokotwa na wewe. Kashalizwa na mwanaume aliyeikataa mimba wakati alimlazimisha wafanye alipokuwa kwenye siku za hatari, akaamua kuitoa. Ukiona mwanamke ametulia na amekubali kuolewa, usimuone fala. Ni vile amekupenda na ameamua kutulia na wewe. Jiheshimu na umheshimu mkeo. Shuba Amit.